As Wafula Chebukati is joining Samuel Kivuitu, I am here to say that chairmanship ya IEBC is cursed. Na hii laana yake mwisho wake ni kifo. Okay? Yeah. Tulikupenda Chebukati, lakini wewe ukapenda pesa. Sasa una hujakula hiyo pesa, umeiwacha. Ulazwe pahali pema peponi. Amen. You people don't know who Kivuitu is. Kivuitu ndio alikuwa kwenye mchanganyiko wa elections za 2007. Huh? Sips chang'aa. Okay? Kivuitu aliswear in Kibaki jioni 7 p.m. usiku after kukaranga sijui nini. Hiyo nayo ya 207 208, Raila had won the election. Hiyo nayo it was evident. Sema watu Rift Valley kukarangwa. Chang'aa waja dilute. Kesi zilimzunguka, he died. His decision caused the post-election violence of 2007, 2008. Anaitwa Samuel Kivuitu. Wacha hata niende nitafute picha yake niwaletee hapa. Ni tamu. Eh? Yeah. What was I talking about? Kivuitu. Ehe. Decisions zake zilikosa our country to have a lot of issues. People fought, people died. Hadi kukaitwa arbitrator mwenye alikuja kuongelesha Raila and Kibaki. Leo ndio siku utajua how Kenyans are mad about the decision Chebukati made. Sample 1. Mi nikisema yangu hii simu mtaninyang'anya.
Salam guys, next week at time like this, 193 billion will be hitting the coffers of your country. Look at those smiles. Huh? But is it for free? Is it for free, really? So now, after reading this article, I came across a video by Dr. Ahmed Meglad from Sudan, and I will quote him word for word. He says, Kenya, now, our country, your country is at risk of war and destruction. War is coming to your country. UAE has done it in Sudan, it has done it in Libya, and it has done it in Yemen. Yesterday, Mr. Malik Agar, SPLM-N leader, an insurgent leader, told us, you will not meddle in our affairs and expect no repercussions.
So guys, I know by now you know that mwenda zake sitaki kucheka. You know that Wafula Chebukati has left us. Yeah. And I want us to read something a Kenyan wrote. Guy, enyewe ndio maana Mastugo hataki kuona tukicheka. We take everything as a joke. Even death. Sherehe itaanza Mandera. Ikuje Lamu. Acha tuanze. Sherehe itaanzia Mandera, ikuje Lamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, Iteremke Modogashe. Ifike Isiolo. I don't know why Modogashe sounds funny to me, but anyway. Ehe, next. At least funeral wako in their bag this year. But kuna yule client tunataka mpate. Hapo mwenye alipost akaandika hapa chini ati ama tunashautia Mungu. By the way, Lee, we guys, yani ndio tu Chebukati amefunga macho hivi na mshamkalkuletia siku alikaa kutoka atangaze elections. So guys, watu wanamlinganisha na mwingine anaitwa Kiavuti ama Kivuati kinani huyo, ati huyo ndio naye alitangaza za 207 zenye zilifanyaga kukuwe na clashes, mnakumbuka? Ati ndo alitangaza hizo. Huyo ati alikaa 2 years 7 months and 23 days aka na yeye Chebukati amekaa 2 years 7 months and 22 days. The next chair. The next chair. You can see the trend on the graph, can't you? Wewe tu ufanye tu maneno yako hapo, tunakupatia miaka 2 miezi 7 na siku 20 ukuwe mwenda zake. No, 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 because it's funny. Can you see the trend across the period? Unaona? Shauri yako. So guys, by now you already know Chebukati has left the chat. Yep. She kicked the bucket. Ameaga. Yes. And your president for PR akasend condolence message. Wacha tuichambue na tumwakie out of that. Composition ilikuwa out of 30 ama 40, out of 40. Yes. Acha tukae hapa kwa kipara kwa sababu hata tunatoshana. I have received the news of the passing of former Commissioner Fla with profound sorrow. Who informed you the news? That is a hanging statement. That's a very bad introduction. Zero. Chebukati was a principal. Now here. Angalia jirani mwambie uongo. Geuka tena, huyu mwenye haelewi Kiswahili mwambie lies. Lies. Na mwenye anaelewa French mwambie maheni. Hii? Was a principled and diligently mpaka na feel kani mimi nadanganya guys, si mimi aki nasoma message, si mimi, si mimi. His death is a great loss to our country. Your country with who? Which country? Which country are you referring to? Because it's not ours. Our thoughts and prayers, your thoughts and whose? You know, you need to be specific. You need to be rest in peace. Now that is a good outro. But the others, no. So I'll give you 1 out of 40 because of the outro. Very good. Sasa ndio nimeona kuna comment iko hapa chini. Mnaona hiyo comment? I'm just the messenger. I am just the messenger.
Unajua sasa hii demise ya Chebukati imeleta ma reactions mingi sana. Naona watu wengine wanafurahia, wengine wanakasirika, na wengine sasa wana advice wenye wanafurahia ati wafai kukuwa wanafurahia, na wengine sasa like now, unajua sasa vile Chebukati amegenya, inafaa kila mtu penye yako ajiite mkutano na ajiulize, mimi siku yenye nitagenya watu watasema nini kunihusu? Hebu angalia mtu kama Ezekiel Mutua akikuja kutuambia ati ama kutuuliza or rather ati kwani tumepoteza moral authority, yani tumepoteza morality yetu ama tumepotezaje humanity yetu kukuja kufurahia time yenye mtu kama Chebukati amegenya. Yo mzee, acha nikushow ujue aje bana, ikikam ni kwa kujudge mzee, tuna judge mtu based on vile alikuwa, unacheki. Na hata wewe siku yako ikifika ya kuingia ingia itakuwa tu ni the same, watu watakukumbuka na zile vitu mbaya ulikuwa unafanya ama pia zile vitu poa zenye ulikuwa unafanya. So it is upon you Ezekiel Mutua to make sure that zile vitu unafanya wakati yenye uko ni vitu mzuri. Hebu jiulize aje Ezekiel Mutua, ni kwa nini tuseme for example mtu kama Kibaki vile aligenya hakukuwa na maishu isipokuwa tu ni ule Kibaki Junior ule mwenye alikuja kusema wanafanana, but achani hiyo part si important. Like Hakukuwa na maissue za ati oh ama oh ama oh. Unacheki? Hebu angalia time yenye tuseme kama nani mwingine aligenya. Tuseme kama jana kulikuwa na mazishi ya mzee wa Kingi. Mzee wake, like hakuna mambo, watu wanaenda wanamzika vizuri juu time alikuwa ali-influence watu vizuri. Sasa hakuna vile Ezekiel unaweza come kutushow ati watu wasireact hivi wakati yenye wanafeel msee alikuwa anawafanya hivyo. Na ukiona wewe ukikam kuongea hivi inamaanisha that labda ni kumuliko umeamua kumulika the negative, mbona haujaongelelea about wenye wanamourn vizuri? Hadi Anerlisa Muigai niliona kuja kusema ati watu ni kufurahia wanafurahia. Ujue siku moja Anerlisa, anytime enye wewe ni a nuisance to watu, umesikia jina Mungu wangu. Anytime enye wewe ni a nuisance to watu, ikifika angalia tu hata kitu rahisi kama shule ama class, kama kuna mtu mwenye anawasumbuanga ama anawaboingi ama anawapiganga ama ikifika time yake ya kutoka daro ama hiyo siku akiwa absent, mtabambika juu mtakuwa in peace. So ni upon hiyo msee I make sure that akiwa daro like ana relate poa na nyinyi, si kuwakandamiza, alafu ikifika time ya kuingia ingia watu wanaanza kutetea msee, unacheki? Big up Ezekiel Mutua lakini.
Currently as we speak, Wafula Chebukati is no more. Lakini sasa vile niliwaambia tu, Kenya sisi tuko dunia yetu peke yetu. Ukipitia comment section za Wakenya, ai, utashangaa. Hawana huruma na mkufi kabisa.
Watu wa Kenya, this is what I want to say about Chebukati's death. Oh, kuna watu wanasema oh, Chebukati alikuwa mbaya. Oh, alitunyang'anya kura. Oh, ame na blah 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 blah. Guys, I've been keeping quiet, but mimi chenye naweza kusema, this is what I can say. Chebukati, mimi sina roho mbaya. Mimi sina roho mbaya kama wengine. Just rest in peace. Chebukati, just rest in peace. Mimi sina roho mbaya. Rest in peace. Eh? Sijui kama munanisikiza. Just rest in peace. In peace. Na kuombea sana. Rest in peace. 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 Okay? Oh. Just rest in peace. Achana na watu. Rest in peace. Achana na watu. Rest in peace. Rest in peace.
So I have this one simple question. Who else feels ni kama hiyo kiti ya IEBC chair hukuwa cursed? Because everybody mwenye amepitia hapo immediately after retirement wanakufa.
Guys, mnajua kwamba tongue has power, ulimi iko na power. Kwa sababu guys, hata si this year pekee na last year, watu wamekuwa wakispread rumors za Wafula Chebukati eti amepass, amepass, amepass. Until today imekuwa confirmed kwamba Wafula Chebukati, former IEBC chair, is no more. Alikuwa akibattle cancer.
Na ingine hapa inaitwa sijui, and my points are not pegged on the sycophancy. And my points are pegged on being a Kenyan who is seeing everything that is happening. Hii hainanga sauti. Kitu ya kwanza, you don't respond to every fool who is circling around. Kitu ya kwanza mnatuambia about nini Chebukati. Can the wicked go? There's no peace for the wicked. Even in the Bible, there is no peace for the wicked. You cannot come and tell me that the people who lost their lives, now you want to tell me that he should rest in peace. We don't care whether he's going to. Can he be there? We don't care. Another thing, any person, anybody in this nation who is telling us and pushing us to our throats about Ruto, we should shun these people into totality. We are not supposed to be begging these people because we have a country here that is not even, like, the country itself is gone.
You want to tell us, I don't know, 10 bila break, I don't know, 30 bila break. Hiyo break yako iko wapi? Break iko wapi? There is nothing like break. Break yenye iko ni sisi we are going to decide what's going to happen. And we are not begging this. If you want, you cannot feel vile iko sahi. Sahizi mnaniambia ati you see Wajaluo wameshikana, sijui they are Nilotes. Sahizi ndo mnaanza kuona hiyo Nilot. Wakati Raila alikuwa na vibe, kulikuwa na hiyo Nilot. Wakati wenye walikuwa wanatuambia kuna Nilot. So walikuwa wanasema these people ni watu wa kung'oa reli. Ni wale wa kuiba sijui ni nini nini. What are you telling us right now? When did you go to Talai? Is it called Talai or what? Then you ask for forgiveness. Mlikuja kutuambia in public. We are not boarding. We were told you that hii nini Ruto ni mkora. I remain with that. He's mkora. Actually we have seen that. And hakuna kitu ingine, ni muuaji. And that one remains. Ni muuaji, ni muizi. There is nothing that is coming out from Ruto apart from ukora. Right now, inanitoka leo. Right now, we are all about, for those people who are having their, when you wako na marafiki huko nje, out of the country. Our country has become a shame to all of like the nations around. Right now, there's even nothing that is coming good in Kenya that you can't even tell somebody. We are not even proud of our country. And now a section of you are telling us, Kenya is doing well. Sijui shida yetu Kenya ni Kikuyu. What is that? Kenya is not doing well. Look at everywhere. The nations are around, even people who are the countries that are bordering us. They're even right now wanatuacha. Unatuambia sijui saizi naenda. Hiyo yenye unatuambia tu neglect, sijui tuangalie community ingine. That is bullshit. That is upon you. Sisi kazi yetu ni Kenya. We want our country to also be heard and be known. And this person mwenye anatushame is Ruto. And we are doing with him. Mpende msipende, Ruto is going home. And we are not debating over this. Haijaisha. Mpende msipende, Ruto is going home. I am telling you and I'm repeating that I do not need an apology from anybody because I'm a voter. I don't need your hand. Ruto is going home in this way. You saying sijui sisi watu ni watu wa online media. Online media na Ruto is feeling the heat. It's Ruto himself. Whatever is tweeted anajaribu kuwork. Sasa wewe ni nani uko hapo unatuambia like hakuna kitu? Ruto is going home na that one mkipenda mmeze waru.